Sio magoli ya kufatana na organization ya timu magoli ya kosa ya mtu moja moja ya kinadamu, na wakati unafanya kosa ya kinadamu kama ile ilitokea, nadhani kama hakuna mtu anatia ile makosa katika plani yake, unasikia, na ile njo ilituumiza ila kwa kingine, hata kama tulifungwa tatu, ukiangalia namna timu inacheza, wachezaji wanafunguka, wanacheza, wanapima na tunafika mbele ya goli. Donc kwa hii siwezi laumu wachezaji wangu sana, sababu kosa ya individual ya mtu kinadamu, wakati kipa unatafuta kuchenga mtu wanakunyang'anya mpira wanakufunga, wakati fullback unatafuta kufanya vile vile wanakunyang'anya mpira wanakufunga, ile ni makosa ya mtu, sio makosa ya kinadamu. Iniumize sana kufungwa leo, sababu tungefungwa kwa kuzidiwa zaidi. Okay, tungefungwa goli 4 ya kuzidiwa zaidi na timu yenyewe unasema kama hatukuwa na chochote cha kufanya pale, nadhani ingekuwa nane. Me ile makosa ya kinadamu moja moja ile inatokea kwa hata kwa wachezaji wakubwa.
Mmeondolewa kwenye mashindano mwalimu, mnarejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hampo nafasi nzuri sana kulingana na pointi ambazo mmepishana na wapinzani.
Ndio. Tuko fasi ya 7.
Ndio, tuambie sasa mipango yenu kuelekea katika michezo iliyobaki.
Ndio. Bo, kufatana na nani na mamechi inabakia, inabaki mechi 6. Tucheze mechi 6, tutacheza mechi 3 nyumbani na 3 tunaenda kucheza nje. Na nadhani kama lengo yetu hapa sasa ni kuweza tufanye namna yote katika mechi inayobaki, tuende kutafuta ushindi, sio wa kusema kama najisema Kiswahili inakuwa nguvu sana, najisifia. Okay, kweli objectif yangu hapa sasa hii mechi 6 inayobaki, nadhani tunatafuta kwenda kutafuta ushindi wa mechi 6. Kwa mechi 6 ikashindikana, unasikia? Donc natia objectif juu zaidi, juu me ile juu ikashindikana zaidi, sitakosa karibu ya mechi 5 au mechi 4 yenye naweza nikafunga. Nadhani ndio lengo